Mahakama ya wilaya ya Mufindi imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 30 jela Agostino Kahise, mkazi wa Changarawe, baada ya kupatikana na hatia la kosa la kumbaka binti mjamzito mwenye umri wa miaka 18 ambaye alikuwa amelazwa kwenye wodi ya wazazi katika hospitali ya mji wa Mafinga. Akisoma maelezo yaliyotolewa mahakamani hapo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Mufindi Sekela Kyungu amesema kuwa mnamo Aprili 13, 2023 majira ya usiku katika eneo la choo cha wodi ya wazazi katika hospitali ya mji wa Mafinga, bila uhalali mshtakiwa alimbaka binti huyo bila ridhaa yake. Aidha, Kyungu ameeleza kuwa baada ya mwanga huyo kumaliza kujisaidia wakati anatoka chooni kwa ajili ya kwenda wodini, ndipo alipokutana na mtenda kosa huyo katika mlango wa choo na kumzuia asitoke na kumziba mdomo ili asiweze kupiga kelele, kisha akambaka mjamzito huyo. Hakimu huyo amesema mshtakiwa huyo ameshtakiwa kwa kosa la ubakaji ambalo ni kinyume na kifungu namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria za kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2022. Kwa upande wake, mshtakiwa aliposomewa shtaka lake alikana kutenda kosa hilo, ndipo mahakama ikaalika upande wa mashtaka ili waweze kuthibitisha shtaka hilo, ambapo waliwasilisha vielelezo viwili pamoja na mashahidi watano. Baada ya ushahidi ambao umetolewa kwa pande zote mbili, mahakama imeona upande wa mashtaka umeweza kuthibitisha shtaka lake bila kuacha shaka lolote na kumtia hatiani kwa kifungu namba 235 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 rejeo la mwaka 2022. Hata hivyo, hakimu Kyungu amesema kulingana na kosa ambalo amelifanya mshtakiwa, mahakama hiyo inatoa adhabu kali ya kifungo cha miaka 30 jela chini ya kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2022 ili iwe fundisho kwa mshtakiwa na jamii yenye tabia kama hiyo.